Tunafahamu Diamond Platnumz, huyu mtu bwana huwa ana skendo nyingi sana, lakini kuna story ambayo ilishawahi kutembea sana kwenye magazeti kipindi hicho, kila kitu kilikuwa kinaenda kwenye magazeti, social media hazikuwa kubwa sana hivyo, lakini story ambayo ilikuwa ni kubwa ni kuhusiana pia na Diamond pamoja na huyu mwanadada Avril kutokea huko Kenya, na hii yote ilikuja baada ya kuonekana kwenye video ya Diamond Platnumz ilikuwa inaitwa Kesho. Lakini ukiachana hivyo, kuna stories zikawa zinaendelea, kuna picha nyingine zikawa zinaonekana, ikaonekana wao wako kwenye mahusiano, lakini mwanadada huyo amekanusha. Wacha nisikupe story nyingi sana, hebu msikie mwanadada huyo akiwa anapiga story na moja ya redio huko na kukanusha story hizo.
Saizi upo na family, lakini kuna detail fulani nilichukua mahali kwamba kuna kipindi ulikuwa na nafasi ya kumdate Diamond Platnumz, lakini ni kama uliturn hiyo offer chini.
No! Nakanusha madai yoyote ambayo yako kule nje I have never had an opportunity to date Diamond. Diamond is my friend. No, hatuwasiliani naye kila mara. No. Lakini nikimpigia simu ama anipigie simu akihitaji usaidizi, mimi nikihitaji usaidizi, kuna venye tuna huo uhusiano.
Is it true kwamba kabla ngoma yako itoke unamtumia anaicheka?
Hapana, no. You see? Fake news. Fake news. Hatuna relationship kama hiyo mimi na Diamond. Yes, nimemtumia ngoma fulani once in a while nikitaka kuweza kupata maoni yake ama pia kumuhusisha msanii kutoka WCB and such and such kind of things. Lakini si ati napitisha vitu kutoka, come on, really?
Bwana, nadhani utakuwa umemsikia vizuri Avril amekanusha story hizo, hajawahi kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz, lakini ni mshikaji wake na wamekuwa wakiwasiliana. Lakini pia kama umeona hapo alimuuliza swali, huwa anamtumia ngoma ikiwa inatoka, akasema hapana, lakini kuna muda yes anaweza akatumia na ngoma, maana yake mwenyewe Avril pia ni msanii. Bwana, hii ni Msasa Media, hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ndio unapatikana kama Msasa Online. Nilikuwa na mimi KEVOHARD, tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.